Leo March 8, dunia nzima inasherehekea siku ya mwanamke duniani au vipi eh? Hata kipande hiki cha Plus 255 Bongo Tanzania, itikadi hizo hatujaziacha nyuma. So kuna baadhi ya macelebrities, watu wa kawaida wameendelea kupost kupitia social networks zao kwenye mitandao yao ya kijamii au vipi eh? So kila mtu anamuishi mke wake, mwanamke wake, mama yake and stuff like that. So hivyo yani, hizo ndo vitu ambazo zina trend siku ya leo. Manager wa Diamond Platnumz Sallam SK ameset the trend kinoma kwenye mtandao wa Instagram baada ya kupost video inayomuonyesha akiimba wimbo wa Lava Lava unaokwenda kwa jina la Utatulia au vipi eh? Na kuambatanisha na caption inayosomeka kwamba TBT, tujikumbushe kidogo, madhali leo ni siku ya mwanamke duniani, hebu ufanye kumpigia simu mwanamke wako kisha muulize, nikikupa mapenzi yote utatulia au vipi eh? So kitu ambacho kimezua gumzo kinoma ni mkurugenzi wa Clouds Media Group Bwana Joseph Kusaga kudondosha kwenye posti hiyo na kuacha comments ya emoji vya vicheko hivi au vipi eh? So ikiwa siku chache zilizopita zilikuwa zikivuma story kwamba WCB na Clouds Media Group hawako fresh, watu fulani hivi ambao wana beef kinoma au vipi? So comment hiyo ya Joseph Kusaga kwenye post ya Sallam SK inaweza kuvuta taswira fulani hivi kwamba ni hali gani ambao wako nao watu hao. So kwa kiasi fulani hivi watu wanaanza kuamini kwamba kumbe hakuna chochote kibaya ambacho kinaendelea baina yao, ni issue za biashara tu au vipi? So drop comment yako kwa hiko ambacho amekifanya Joe Kusaga kwenye post ya Sallam SK. Mimi napita nayo kama kawa, usiache kubonyeza subscribe, niendelee kukusanua mastori makali. Ciao.